Nikukaribishe ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV kunako habari zetu za kila siku. Mimi si mwingine ni wako mtangazaji naitwa David King. Karibu. Timu ya polisi kitengo cha dawati la jinsia na watoto hapa mkoani Mwanza leo wamefika katika kata ya Buhongwa iliyopo wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza na kuongea na wazazi kwenye kikao kilichofanyika shule ya msingi ya Buhongwa B. Mengi yameongelewa, lakini pamoja na hapo wamezungumzia suala nzima la ukatili dhidi ya watoto hasa wanafunzi wanaosoma shule za msingi. Pamoja nayo pia wamezungumzia suala nzima la ukatili unaoendelea katika familia zetu mbalimbali na kusema kwamba tabia hiyo iachwe mara moja.
Vitendo vya ukatili majumbani. Nadhani sisi sio wageni sana, tunaelewa nini maana ya ukatili. Lakini ukatili mkubwa sasa unaotendeka katika jamii yetu ni hili la ukatili wa kingono. Nasema ukatili ambao umekithiri kwa sasa ni ukatili wa kingono. Na hii inasababishwa na sisi wazazi tuna majukumu mengi, lakini tunawasahau hawa watoto. Nilikuwa najiuliza, hivi tunatafuta maisha kwa ajili ya nani? Jibu ni kwamba tunatafuta maisha kwa ajili ya hawa watoto wetu. Lakini kama unatafuta maisha unawasahau wao, utakuwa ufanyi. Mwisho ndio tunazalisha taifa ambalo halieleweki. Hawa watoto wa kiume wanaolawitiana, inawezekana wanalawitiwa na wanafunzi wenzao hapa shuleni, au inawezekana wanalawitiwa na wazazi, kaka, dada, shangazi, mjomba. Ndio ile tunasema mtoto mgeni anakuja nyumbani kwako unamwambia kalale na mjomba au kalale na kaka yako, lakini anayemfanyia ukatili ni huyo huyo ambao hukutegemea. Lakini kuna matukio mengine sisi wazazi tunayafanya mbele ya hawa watoto, kwa hiyo wanajifunza kupitia sisi. Kwa hiyo niombe wazazi, nimefurahi kusikia kuna wazazi wengine wanasema anafuatilia mtoto daftari la mtoto. Lakini unapofuatilia daftari la mtoto, kama unaona kuna changamoto, fika shuleni muone mwalimu wa darasa. Lakini muda mwingine chukua hata namba ya mwalimu wa darasa, itakusaidia.